Aina ya magoli ambayo yamefungwa na walinzi wote wawili, kwa upande wa Chamaloni na Ibrahim Bacca.
Kama Ibra Bacca hapo mmezungumza bao lake lia.
Mimi binafsi naweza nikampa nafasi kubwa Ibrahim Bacca kwa magoli mengi kuliko Chamaloni.
Ah, okay.
Kwa sababu ya aina mbili tofauti magoli ambazo amefunga. Mmoja amefunga goli moja, amesema amekutana na mpira, ameweka mpira wavuni.
Ah, okay.
Sema ile purukushani za hapa na pale ukafunga, yoyote pale anafunga. Lakini ukitazama magoli mawili ambayo Bacca ameyafunga, yote ni wanasema anauhamisha mpira kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa kutumia kichwa.
Kwenda sasa. Okay.
Na ukiondoa aina magoli ambayo wamewafunga walinzi wote wawili, lakini hebu tazama mtazamo wa mmoja wapo kati ya walinzi wote wawili. Mtazamo wa Ibrahim Bacca upo katika kufunga magoli mengi.
Yeye mwenyewe ukimsikia, yes, niliona anazungumza na jana nilimsikia jana anasema Feisal Salum asizungumze na mimi kwa sababu ana bao.
Umeona? Umeona?
Yeah.
Ukiwa tu na ile wishes, yani unatamani yani kufanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitakupush wewe hata sehemu ambayo ukupaswa uwepo, ili kwa sababu utimize yale matamanio yako. Kwa hiyo ndoto ya Ibrahim Bacca ni kuwa mfungaji bora au kuwa na magoli mengi. Sasa hichi ndio kitu ambacho kinaweza kumzidi Chamaloni ambaye yeye kufunga kwake si issue, itokee isipotokea, yeye anafunga au asipofunga wala hakuna mtu atakayemuuliza.
Yes.
Lakini huyu mwenye matamanio, ukiondoa aina tofauti, aina magoli ambayo ameyafunga, lakini matamanio yake pia yanaweza kumpush yeye kuwa na magoli mengi kuliko Chamaloni.
Kwa hiyo unamuona Ibra inawezekana akawa kulingana na mazingira hayo ambayo umejaribu kuyaelezea kwa uzuri.
Ibra anatamani sana ya kabisa kabisa.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.